Rock City. Naam, kwa hapa nchini ukitamka hivyo basi moja kwa moja vichwani mwa watu itamaanisha jiji la miamba, Mwanza, Tanzania. Mawe ya jiji hili kwenye eneo hili la ujenzi wa jengo la abiria linalosimamiwa na wadau wa sekta ya ujenzi, watumishi wa serikali ya awamu ya tano na wananchi wakijipatia ajira kubwa na ndogo. Ujenzi wake umepewa baraka zote za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nayo serikali yake ikiweka fedha yake kwenye ujenzi huu, huku halmashauri zote mbili Ilemela na Nyamagana zikilazimika kumega sehemu ya fedha zake kuwekeza katika mradi huu. Mawe yaliyovunjwa vipande kwa vipande yanatumika kujenga msingi madhubuti wa mahala hapa ambapo awali palikuwa tepe tepe mithili ya jaruba la mpunga. Je, ni hatua zipi zimepitiwa na hatimaye hivi sasa tumeweza kufikia hatua hii, na hatua hii inaitwaje? Chagu Ng'oma, huyu ni mbunifu majengo halmashauri ya jiji la Mwanza.
Jamani, kama tunavyofahamu hii kazi tulianza takriban miezi 2 iliyopita, lakini katika shughuli zote hizo au katika shughuli yetu ya ujenzi tumefanya kazi. Kwanza tumesafisha eneo. Baada ya kusafisha eneo tukachimba msingi. Baada ya kuchimba msingi tukamwaga vitako vya nguzo. Baada ya vitako tukamwaga nguzo za msingi. Baada ya hapo tukaendelea na kazi ya kujenga ukuta wa msingi. Lakini hizi kazi zilifanyika katika awamu mbili, yaani msingi tumeujenga katika awamu mbili. Kwa hiyo baada ya kujenga huo ukuta wa msingi awamu ya kwanza, tukaamua kujaza kifusi ambacho tulikuwa tunajaza kwa mchanga wa kawaida kabisa wa ziwani. Baada ya kumaliza hapo, tukaanza hatua ya pili. Hatua ya pili ilikuwa kujenga tena msingi wenye takribani 0.9 mita. Baada ya kujenga tukamwaga zege tena ya nguzo za msingi kwa hicho kina nilichokisema. Baada ya hapo tukajaza tena kifusi kingine ambao ni mchanga wa ziwani. Na baada ya hapo tukaanza kazi ya mawe. Yaani kama mnavyoona tunaendelea na kupanga mawe, ambayo ni kazi imetuchukua takribani siku 8 sasa. Tunaendelea na kazi ya kupanga mawe, ambayo hii kazi tunatarajia kuikamilisha siku ya Ijumaa. Yaani itakuwa tarehe 30 mwezi huu wa 11 ndio tunatarajia kukamilisha kazi ya kupanga mawe. Lakini tukishamaliza kupanga mawe, immediate tarehe 1 tutaanza kazi ya jamvi. Kwa hiyo tunatarajia jamvi tulifanye kwa takribani siku 4 tu, kwa sababu tutakuwa tunatumia mashine, yani concrete mixer 4. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 5 tutakuwa tumekamilisha jamvi letu la jengo hili. Kwa hiyo tukishakamilisha jamvi letu ni itakuwa hatua ambayo tutasubiri sasa, tutafanya curing, alafu wakati tunafanya curing Tunasubiri hatua ya superstructure ambazo ni kupandisha nguzo za chuma. Kwa hiyo kama mnavyoona, nakumbuka tulianza mwanzo, tulianza pamoja na mpaka sasa tuko pamoja, tunapambana na hii kazi, lakini lengo ni kufikisha pale inavyotakiwa kufikia na kwa ustadi zaidi. Tunachozingatia kama mlivyoona na kama mnavyoona sasa hivi, tunatakiwa kuzingatia ubora na si kingine. Haya mengine yote ni majaliwa, lakini ubora ndio msingi wa shughuli yetu hii. Kwa hiyo tunaendelea na tunatarajia kumaliza kwa wakati tuliopangiwa. Viongozi wetu wanatamani sana kuona hili jengo limekamilika kwa muda mfupi, lakini likiwa na ubora unaotakiwa. Lengo kubwa la kujenga msingi mrefu ambao ni takribani mita 3.6 kutoka chini mpaka hapa tulipo, ilikuwa ni lengo kwamba tusiwe na disaster baadaye ya kuwa na maji ya kutosha, ambayo jengo linaweza labda mvua imenyesha. Kama tunakumbuka enzi za El Nino kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo hatutarajii tena hili jengo lipate au maji yaingie, ya mvua yaingie ndani ya jengo. Kwa hiyo swala la maji hatutarajii kukutana nalo tena katika jengo hili.
Ya, hapa niliposimama ni sehemu ya jengo ambapo kuna expansion joint. Jengo linaachana, yani la huku na huku limeachana. Ukiangalia hapa chini hapa ni kama ufa hivi, tumejenga yako tofauti kabisa. Na sababu kubwa ya kwanza ni ukubwa wenyewe wa jengo, lina mita 100, huwezi ukaliunganisha lote. Kuna wakati unakuta hali ya hewa inabadilika, kuna joto, wakati mwingine kuna baridi, kwa hiyo linakuwa linatanuka na kusinyaa kama vilivyo chuma, vifaa tunavyojengea, material tunazojengea zina tabia hiyo. Lakini sababu kubwa, mfano hapa ukiangalia hii wing ya huku itakuwa na gorofa juu, na hii huku ni hall tu, haina kitu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida huku mzigo ni mkubwa kuliko huku. Kwa hiyo hili linaweza likashuka hata kidogo, hata milimita 3 zinatosha kabisa kusababisha nyufa kwenye jengo, na ndio maana tunaweka kitu kinaitwa expansion joint. Kama ufa hivi, naacha nafasi ya inchi 1, hili la huku linajitegemea na hili la huku linajitegemea. Hata hili likishuka kidogo unaita settlement, haliathiri hili la huku, ambapo kwa nyufa hii huwezi ukaona kwa sababu huwa ni kidogo sana. Hizi nyufa unazoziona kwenye jengo sio kwamba eti yaani unakuta ni movement ndogo sana, limehama kidogo sana, milimita chache, yaani kama ukucha hivi, ambao kwa hali ya kawaida huwezi ukaona, lakini kama limeungana ndio hiyo unakuta lime crack kuanzia juu mpaka chini, ambapo inatokea mara nyingi sana hata kwenye nyumba zetu. Ukienda dirishani pale unakuta nyufa ndio zinatokea pale kwa sababu ya settlement. Unaona mfano kama hapa tunajaza tu mchanga huu, bado ukija baada ya miaka 5 unaweza kukuta huku kwenye mzigo mkubwa unashuka zaidi kuliko huku ambako hakuna mzigo mkubwa. Ndio sababu kubwa tunaweka hiyo.
Wabeje, tukumbushe majina.
Naitwa Engineer Tunaye Nalbert Mahenge.
Siku zote kwenye majengo huwa kuna tunapojenga msingi mfano, tunaweza tukayatibu maji kwa namna nyingi. Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuhakikisha kwamba matofali yetu tunayotumia au simenti yetu tunayotumia au zege yetu tunayotumia iko katika kiwango kinachotakiwa. Tutakuja kushuhudia tunaweka damp proof membrane ambayo nylon ni nzito, ambayo itazuia maji kupanda juu ndani ya jengo. Kwa hiyo hilo pia litasaidia. Lakini haya maji tuliyoyaona awali ilikuwa ni tatizo ambalo tulitakiwa tulitibu kule kule chini kabla ya kupandisha huku juu. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya.